Ukiona hauna amani kwenye maisha yako, haujafika pale unapotakiwa ufike. Usikubali amani iwepo kwenye maisha yako kama hujatimiza ndoto zako. Kinachofanya watu wengi wanafanikiwa ni kukosa amani sehemu ambako wapo, wana fight kutoka pale, ndipo mafanikio yanapokuja na change zinapokuja. Kwa hiyo ukiona umekaa sehemu umepata amani, umeajiriwa, una amani, hauna challenge, huyo ni shetani anakudanganya ukae hapo ulipo. Lakini nataka nikuambie kwamba ukiwa hauna amani, hiyo ni saa nyingine Mungu anakukumbusha, anakuambia kwamba hapo sipo sawa. Na ukikosa amani lazima utahangaika ili utoke ulipokuwa. Ukiona umaskini unakupa amani, huyo ni shetani anakudanganya. So hii ni kwa ajili ya waajiriwa. Ofisi zinatudanganya sana, AC zinatudanganya sana, tunapoteza muda wetu kwa kulipwa mshahara na kusubiria NSSF. The end of the day unakuja kurealize is too late kuanza kujua dream yako ama maisha yako unayoyatafuta. Nataka nikuambie Mungu amempa karama kila binadamu, na kila binadamu anaweza kuitumia karama yake. Akitoka hapo alipo na akaitumia hiyo karama Mungu aliyompa, utapata pesa. Kila mtu amepewa. The thing ni kwamba mnapumbazwa na kuajiriwa. Get out of there.